Unakuta watoto wamefiwa na babake, ndugu anajiona kama wanalia kweli, akiwa mgonjwa hata hawajishughulishi. Akiwa mgonjwa hawajishughulishi, amekufa, wanahesabu mali zake wachukue na kuacha watoto. Tunaishi ulimwengu wa ajabu, tunaishi ulimwengu wa ajabu. Sikiliza Yesu siku ya mwisho akija, Mathayo 25, hapo atakapokuja, mstari wa 31, atakapokuja mwana wa Adamu, atakapokuja mwana wa Adamu duniani pamoja na mwaliko wa malaika. Biblia sehemu nyingine inasema atakapokuja atatubagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kondoo zitakuwa mkono wake wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto. Atawaambia wale walio mkono wa kuume, njoni nyie mliobarikiwa na Mungu, urithini ufalme mlioandikiwa tangu zamani. Maana nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa uchi mlinivika, nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. Watauliza wale watu, watasema, lini Bwana tulikuona uchi huu kifungoni tulikuja? Mulifanya hivi kwa hawa walio wadogo. Kutenda mema ni wajibu wetu. Kutenda wema ni wajibu wetu. Mkumbuke magari yako, majumba yako. Watu hawakumbuki, hawakumbuki magari yako watu. Hawatakumbuka umejenga ghorofa ngapi Mbeya au Tanzania. Watakumbuka uliwafanyia nini. Hey. Gusa mioyo ya watu kama Dorcas. Gusa mioyo ya watu kama Dorcas. Yeye alitumia sindano ya mkono, na Biblia inasema alipokufa wale wanawake wakalia sana, wakasikia Petro yuko mtaa mwingine, wakatuma wajumbe, nendeni mkamwite Petro. Biblia inasema Petro akaja akamwombea yule mama akafufuka tena, lakini alikufa tena. Alifufuka kwa sababu ya huruma ya Mungu kwamba wajane wanamhitaji bado, awashonee zaidi nguo, awasaidie zaidi, kwa sababu dunia hii mikono ya wema ni ya Mungu, mikono ya watu wema ni ya Mungu, mikono ya watu wazuri ni ya Mungu, miguu ya watu wazuri ni ya Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, Dorcas. Tunazungumza habari za Rosemary, lakini nimeona nitumie mfano wa Dorcas aliyekuwa mwanafunzi lakini alijaa matendo mema. Mkumbuke kuwa mwanafunzi kuna tuzo, hakuna shule isiyotoa cheti. Hey, kuna shule haitoi cheti eh? Kuna tuzo. Dorcas alipewa tuzo, alipewa tuzo. Na mkumbuke tuzo haitolewi na kila mtu, wala sio walimu wa shule wanatoa tuzo. Kwa hapa Tanzania tuzo, ukimaliza shule tuzo inatolewa na nini? Sio living certificate, haina kazi ile. Mimi nazungumzia cheti kile cha form 4 O level au A level. Kinatolewa na nani? Serikali, Wizara ya Elimu imeitenga baraza la mitihani, si ndio? NECTA, si ndio? Ndio wanatoa tuzo eh? Tuzo ile lazima waidhinishwe na wenye mamlaka. Tuzo ya siku Rosemary na mimi tunasubiri kupata tuzo kama tumejiandikisha kuwa wanafunzi wa Yesu. Ni simple. Shule ya Yesu anasema aaminie na kutubu dhambi zake na kumkiri mbele za watu na kubatizwa, anaandikishwa hiyo shule. Ndio maana akasema nendeni duniani kote mkahubiri Injili. Wengine hapa mnadhani sisi wenda wazimu eti. Tumeingia shule muhimu, tunataka kupata tuzo. Tuzo. Kuna tuzo ameahidi. Na ile tuzo ndio mamlaka ya juu. Mbinguni. Atatoa tuzo kwa kila mwanafunzi sahihi, si kila mwanafunzi. Si kila ukipata division 0 utapata cheti. Kuna wengine wana 0 lakini wako shuleni. Miaka yote wako shuleni, hamna kitu. Wakati wa tuzo hawapewi cheti. Kwa nini? Si hawakuzingatia masomo. Hawakuzingatia. Wanaopata ni wale wanaozingatia masomo. Wanazingatia elimu ya Yesu.
Dorcas alipewa uzima tena, lakini mkumbuka alikufa tena, kwa sababu Biblia inasema Yohana sura ya 11, sura ya 11, mimi ndimi ufufuo, mstari wa 25, mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi ufufuo na uzima. Wakati wa Lazaro amekufa, Yesu aliwaambia Mariamu na Martha na watu wengine pale, mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi naweza kumfanya mtu aishi tena. Yesu, kwa nini? Yeye alifufuka, yeye alitoka kwa wafu. Kuna manabii wengi duniani hawajawahi kujitoa kwa wafu. Wewe kutoka, unajua kufufua mtu ni rahisi. Wengi tunaona Mungu wanaomba wafu wakafufuka. Elisha alifufua, Eliya alifufua, lakini tunamwona Petro anafufua. Yeye Petro amejifufua. Petro amejifufua. Eh? Alipokufa Petro alijifufua?
Hapana.
Paulo alifufua. Tikiko ule alianguka gorofani akamfufua, akimwomba Mungu. Mungu alimsikia. Lakini Paulo alipokufa alifufuka. Kufufuka kutoka kwa wafu ni kazi. Unahitaji msaada wa Yesu akupe hiyo tuzo. Atagawa hiyo tuzo kwa kila mtu. Atagawa kwa kila mtu aliyemwamini. Ndio hiyo tunasubiri. Kifo kiko wapi? Na ushindi wa kifo ni dhambi. Dhambi ta kifo. Yesu akafanya dhambi, amefanya mlango wa kufufuka. Nyie mnaoamini watu marehemu kama mimi nilivyo, unaamini watu marehemu wajao watarajiwa, mitume kina Muhammad wako kaburini wengi tu, manabii kibao wako huko, kina Ibrahimu wako huko, wako kaburini, hawezi kutoka. Sasa mimi nikitembea hapa kwenye kamba, nimalizie, nikitembea kwenye kamba, nimetembea kwenye kamba alafu nikasema naomba mtoto wako nitembee naye, si utanipa? Si umeniona ninatembea? Yesu amefufuka kwa wafu, yu hai. Na watu wanasema hajafufuka, hajafa. Ushahidi wa kihistoria unathibitisha kaburi liko wazi. Kwanza Wayahudi na Roma ile ilikuwa na tawala, kama Yesu asingefufuka wangeua Ukristo kabisa. Wangeua Ukristo kwa sababu wangemleta ile maiti, wangeleta maiti ya Yesu, wangeleta maiti, wangesema mnasema amefufuka, huyo hapa maiti yake hii hapa. Nani alileta maiti mbele ya waleta ushahidi? Nani? Serikali gani ilileta? Wayahudi hawakuleta maiti ya Yesu kwa sababu kaburi li wazi. Kaburi li wazi. Walishindwa kabisa kuleta ushahidi, kubomoa Ukristo. Kama hajafufuka Yesu, kama hajafufuka, imani yetu ni bure. Na kama unasubiri kufufuliwa, imani yako ni bure. Kama unasubiri maisha mengine, kwa sababu kilicholeta kifo ni dhambi, wote tumefanya dhambi, ndio zimeleta kifo. Yeye hajafanya dhambi. Vitabu vyote duniani vinasema hakuna mtu alimshtaki. Alisimama mbele ya watu akasema, nani ananishtaki kuwa mimi mwenye dhambi? Hakuna mtu alisimama akasema mimi hapa. Hakuna. Na kama hajafufuka, zaidi ya watu 500 walimuona aliyefufuka. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Kwa hiyo wote wale ni waongo. 500, zaidi ya watu 500 ni waongo. Walimuona Yesu aliyefufuka. Sayansi itakuhukumu, historia itakuhukumu. Yeye ndio tumaini letu. Nimesema mambo matatu, zingatia. Nimesema Dorcas kama Rosemary alikuwa mwanafunzi wa Yesu, alitaka kujua elimu ya mbinguni. Yeye aliye njia na kweli na uzima ni Yesu. Kwenye Kiingereza, nyie mnaojua Kiingereza someni the article I am the way. Yaani the way inamaanisha kwamba the only way. Mimi ndio njia pekee. Mimi, maana alitoka mbinguni akaja duniani na akarudi mbinguni alikotoka kwanza. Sasa nani mwingine, ni mchungaji gani amewahi kwenda mbinguni?
Unaona, ni padri gani amewahi kwenda? Ni nani shehe gani ameenda huko? Eh? Kuna mwanadamu ameenda kule atuonyeshe njia. Mimi nitafikaje kwako bila mtu anayekujua? Lazima nimtegemee mtu anayekujua, na asiyekujua atanipoteza. Mimi ni njia na kweli na uzima, kwa sababu ukipotea huwezi ukawa na uzima. Sio unapatana na mawezi wakorofi. So lazima tujifunze.